Wao waliouzindulia Mikumi wamekosea, kwa sababu naanza na ile ya jezi. Neno sanda kwa sisi hapa Tanzania, jinsi tunavyojua, tunajua ni nguo maalum ya kuzikia mtu aliyekufa, ya maana maiti. Lakini ukiniambia kwamba Simba kuna mtu anaitwa Sanda, watu hawatakuelewa. Na hapa wamekosea ili kusudi wauze jezi, lakini Simba, mashabiki wa Simba kama wanaoelewa mkubwa, jezi hizi hawatakiwa wazivae, kwa sababu wamezikwa kabla hawajafa. Kwa hiyo mwakani tena wataitwa sanduku la kuzikiwa au jeneza. Hivi mnakubaliana hali hii kweli? Kwa nini nyie mziko kabla hamjafa? Haya, kulikuwa na nini pale? Nimeona kwenye neno sanda kulia na kushoto, nafasi ipo. Kulikuwa na haja gani ya kutokuandika Sunderland kama wanavyo promote nani jezi zao toka zamani? Kwa sababu nafasi ilikuwepo ya kuandika Sunderland. Kwa nini wameandika Sanda? Yaani wamekosea sana. Hakuna mshabiki ambaye anajielewa ataenda kuinunua hiyo jezi. Mwandishi wa habari, huwezi ukaitwa Sanda wakati hujafa.
Mzee wangu anasema hawezi.
Lakini nakwenda mbali zaidi. Jana wameenda kuzinduliwa jezi zao Mikumi. Hakuna kiashiria kinachoonyesha jezi zimezinduliwa Mikumi. Mikumi kuna vitu vingi, kuna zebra, kuna nyati, kuna simba, lakini haionyeshi ile picha kwamba wamezinduliwa wapi. Haya, kuna kibao cha Mikumi National Park, basi wangekichukua kile kibao wakakwenda kukipachika pale, ijundika kwamba wazindulia Mikumi. Hamna hizo. Kuna magari ya hatua yapo, wangepanda hata kwenye gari la hatua kaonekana wamezinduliwa wapi Mikumi, lakini picha ile haionyeshi wako wapi, ni kama wako sehemu ambayo haijulikani. Kwa hiyo wamekosea sana. Uzinduzi huu waliofanya Simba hauna mantiki hata kidogo, na ninawashauri wapenzi wa Simba, bora watumie jezi za mwaka jana, msimu uliopita, wasivae hizi jezi zilizoandikwa Sanda, watumie jezi tu zilizo, kwa sababu najua bado ni nzima, wanaweza kazivaa hazijachakaa. Kwa hiyo wanaweza wakazitumia hizi jezi za mwaka jana na tamasha la Simba likafanyaje, likawini. Lakini hizi jezi mpya kama wamekubali wafwe basi watanunua, lakini mimi nawashauri wasinunue, watumie hizi za mwaka jana, hizi hazina mantiki.
Mzee wangu anasema msikubali kuvaa jezi za sanda ambazo wamezindua wekundu wa Msimbazi Simba hapo jana. Unamwelewa anachokiongea au ni fahari tu ya mdomo anataka kuongea ameongea?
Narudia tena, mwanzo nilipoanza nilikwambia kwamba misimu iliyopita hawa mabwana walitoa jezi mpaka mji wa Dar es Salaam wote unaonekana, mpaka kifimbo cha Mwalimu kimo mle, maghorofa yamo mle, mpaka makaburi yamo mle, tayari walishazikwa.
Tayari mshazikwa?
Hapana jezi
Kwa nini sasa kulikuwa na makaburi kwenye jezi yao
maana ninakwambiaje, hakuna anachokiongea kwa sababu jezi ya Yanga walio plani ilikuwa na plani kupendezesha mji wa Dar es Salaam jinsi ulivyo.
Kulikuwa kuna makaburi mlishakufa?
Nakwambia hivi, sisi tumepiga kwa ajili ya jiji la Dar es Salaam jinsi lilivyo, umeelewa?
na makaburi?
Sio sanda.
Kwa hiyo kama makaburi yapo,
Sanda sisi hatujazikwa, wao wamejizika.
kwa hiyo kama makaburi yapo ina maana mlivaa sanda,
Hapana, hatukupiga
mlizikwa bila sanda.
jezi yetu haina kaburi.
Umeona maneno?
Hata akionyesha sisi sehemu ambayo tulikuwa tunapiga ni wale mji ambao umependezesha Dar es Salaam, kwenye magorofa yanayoonekana ni magorofa. Umeona kaburi wewe?
Ndio yali kwenye jezi kaburi moja ilikuwa,
Wapi? Hakuna. Mimi nawaambia pale yanapoonekana ni magorofa kwenye jezi, hawa wanajitetea, lakini ukweli uko hivi, ukweli uko hivi.
kaburi moja ilifahamu. Muulize wewe, maana mimi nikimuuliza ataendelea.
Simba wamekosea sana kutoa jezi zimeandikwa sanda. Sanda ni neno la kuzikia. Kwa hiyo asitake kujitetea huyu. Itoshe tu kusema kwamba kama wana Simba wanajielewa watumie jezi za mwaka jana au wasubirie zitakazokuja, labda wanafanya marekebisho, lakini kwa hili wamechemka. Sisi tunaendelea kuwaita sanda.
Mzee anawazika kabla mjafa.
Na mwanadamu yoyote ujue, lazima ujue kwamba unapotembea una kifo. Si umenielewa? Yeye hapa alipo tayari kifo, isipokuwa kuna subiriwa dakika tu na sekunde,
Nakuja.
sababu tu inayomsubiri hapa. Lakini hakuna mwanadamu ambaye anatembea kusema kwamba mimi niko kamili katika kufa. Kila mwanadamu ni kifo anakotembea. Kwa imani yangu ya dini mimi inanielekeza kwamba yani kifo ukielewe mapema kabla. Ndio maana katika dunia unaambiwa kuishi duniani ni sawasawa na kuingia mlango wa mbele kutokea uani. Wewe unanisikia sijui?
Nakusikia mzee.
Ni sawasawa na kuingia mlango wa mbele kutokea uani. Unachukua muda gani? Yaani ukiingia mlango wa mbele kutokea uani unachukua muda gani?
Hata dakika moja nyingi.
Sekunde tu. Ushaingia mbele ushatokea uani. Ndio tulivyo wanadamu. Kwa hiyo sisi wote ni kifo. Si umeelewa?
Elewa mzee.
Na katika kifo lazima avae sanda. Huyu lazima avae sanda.
Huyu lazima
Lazima avae sanda. Hata kama atachukua koti atavaa, akiliwa na mamba shauri yake.
Sio lazima.
Eh?
Mama kama hizo.
Sasa wanakataa dini.
Sasa labda tu la mimi nataka kumalizia. Simba wataendelea kujifunza kwa Yanga namna ya kutoa jezi bora zinazokubalika Afrika na Tanzania kwa ujumla. Baada ya jezi hiyo kuitoa ambayo naisemea ilikuwa katika Afrika ni ya tatu kwa ubora. Sasa tarehe 29 kama sijakosea, Yanga watazindua jezi, Simba wataendelea kujifunza kwa Yanga. Jezi hii inayozinduliwa pengine ikawa namba 1 kwa ubora Afrika na duniani.
Mzee wangu, labda tugusie na hili kwa kidogo tu. Jana tumeshuhudia kwamba kuanzia mida ya saa 1 usiku klabu moja kutokea nchini Norway imemtambulisha Kibu Denis na kuweka tayari bayana ya mkataba ambao wamesaini. Kibu na Deni, Kibu na Norway, kuna nini hapa katikati?
Huko siwezi kuingia. Huko siwezi kuingia kwa sababu management ndio inajua au viongozi ndio wanaotambua. Mimi siwezi kutambua.
Lakini mchezaji inakuwaje amesaini huku kachukua hela shwa?
Nimesema hivi, huko siwezi kuingia, anayetambua ni viongozi. Pengine labda umekushamuuza,
Shamu Kibu kauzwa.
ndio ninavyokuambia mimi sasa. Huenda pengine amekushauzwa, lakini hatupewi mrejesho.
Kwa kuna kama mchakato fulani hivi unafanyika.
Ndio maana nimekwambia huko siwezi kuingia.
Lakini wewe unaona ni unfair ambayo Kibu ameionyesha.
Nimesema hivi, huko siwezi kulizungumzia kwa sababu hayo ni mambo ya kisheria ujue. Kama atakuwa amesigneto Simba alafu na kule anakwenda anapewa mkataba na signeto, hiyo ni mambo ya kisheria. Mimi bahati sio mbaya sikusoma sheria. Na umatemate tu wa kusoma darasa langu la 7. Kwa hiyo nina ujanja tu wa kujua kwamba hili ni jambo baya, hili ni jambo zuri katika, lakini sasa siwezi kuwa na kuingia sana kwenye mambo ya sheria, hapana.
Mzee wangu tarehe